Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afya Class. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, kupeana ushauri, elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Leo tunazungumzia ugonjwa wa sickle cell au ugonjwa wa selimundu. Ugonjwa huu unasababishwa na nini? Na ni aina ya ugonjwa gani? Na dalili zake ni zipi? Tazama video hii mpaka mwisho, tumeeleza kila kitu. Lakini kabla ya kuendelea na video hii na mada hii, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Selimundu ni ugonjwa ambao upo kwenye kundi la Inherited Red Blood Cell Disorders. Ugonjwa huu kwa jina lingine ndio hujulikana kama sickle cell. Kwa kawaida kabisa, seli nyekundu za damu au red blood cells huwa na umbo linalojulikana kama biconcave disc. Lakini ugonjwa wa selimundu au sickle cell husababisha umbo la seli nyekundu za damu kuwa kama C, yaani C-shaped au sickle. Na hapa ndipo jina la ugonjwa huu likaitwa sickle cell. Kutokana na seli nyekundu za damu kuwa na shepu hii au umbo hili lisilo la kawaida, hali hii hupelekea seli hizo kufa mapema zaidi. Ziko aina mbalimbali za ugonjwa wa sickle cell au selimundu, lakini katika video hii tuende moja kwa moja kwenye chanzo cha ugonjwa huu wa selimundu au sickle cell. Selimundu ni ugonjwa ambao mtoto huzaliwa nao. Ugonjwa wa selimundu hutokana na kurithi kwa genes mbili ambazo huleta shida. Mtoto hupokea genes mbili, moja kutoka kwa baba na nyingine kutoka kwa mama, ambazo husababisha matatizo kwenye hemoglobin, kisha kupelekea uzalishwaji wa hemoglobin zenye shida, yani abnormal hemoglobin. Na ziko dalili mbalimbali ambazo huweza kujitokeza kwa mtu mwenye tatizo hili, lakini tuchambue zile dalili kubwa kabisa za ugonjwa huu wa sickle cell au ugonjwa wa selimundu. Dalili za ugonjwa wa selimundu au sickle cell kwa ujumla hujumuisha zile dalili zote ambazo zinaweza zikaonekana kwa mtu ambaye ana tatizo la kuishiwa na damu au tatizo la anemia. Na dalili hizo ni pamoja na hizi ambazo nitazitaja. Anaweza kupata hali ya kushindwa kupumua vizuri, hali ya kizunguzungu, kupata maumivu ya kichwa, ubaridi katika viganja na miguuni pia, unjano katika macho na ngozi, au kwa kitaalam zaidi tunaita jaundice. Anaweza kupata hali ya weupe zaidi katika viganja na eneo la macho ambalo linaitwa conjunctiva, ulimi pamoja na midomo. Lakini mara nyingine pia wagonjwa hao hupata maumivu ya tumbo, homa za mara kwa mara, maumivu kwenye viungo au joint pains, maumivu kwenye kifua, damu katika mkojo, au wengine wanapata tatizo la kukojoa damu ambako kitaalamu zaidi hujulikana kama hematuria. Lakini pia wanapata shida ya maumivu kwenye maeneo ya mifupa, lakini wengine pia wapata hali ya kuziba kwa ateri kuu. Hizi ndio dalili kubwa ambazo nimezitaja pamoja na madhara ambayo huweza kujitokeza kwa mgonjwa huyu. Je, mtoto wako ana shida hii au ana dalili hizi ambazo nimezitaja? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba baada ya kutazama video hii, tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afya Class kupitia kwenye namba ambazo nimezitaja kwenye video hii au kupitia kwenye namba ambazo unaziona zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Ninakukaribisha tena. Asante.